Mahangaiko yako yamefika mwisho leo. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mahangaiko ulionayo yamefika mwisho. Tuna Mungu ambaye atalipa kila mtu kwa ujira wake, na kila mtu atalipa kwa kazi aliyoifanya. Ninaamini vitu ulivyo navyo ni baraka na milango yako itafunguka Bwana anapoendelea kuzungumza na wewe. Usijione ni kama umefika mwisho. Usikate tamaa kwa sababu vitu vimekwama. Kuna Mungu atakayefungua njia na vitu vitaendelea kuinuliwa. Wanaoona leo hauna chochote, wanaoona leo hautafanya lolote, wanaona leo umeisha hauna kazi, wanaoona leo umehangaika, nataka nikuambie kuna Mungu anayelipa kwa wakati wake, na siku yako itafika, lazima vitu vilivyo navyo vitarejea na milango yako itafunguliwa. Bwana atasimama na wewe. Ni wewe utakayekuja kanisani hapa na kusema mbele za Bwana, nalikuwa mwaka mmoja sina kazi, lakini Bwana amefungua kazi. Nalikuwa mwaka mmoja sina kibarua, lakini Bwana amefungua kazi. Endelea kuamini kuna Jehova atakayefungua milango ya kazi. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usitoke hapa kwa sababu pasta amesema usiofanya kazi asikule, wewe unyime mtu chakula. Umempea kazi amekataa kufanya. Eh? Kuna kazi umepea yeye amekataa kufanya. Endeleeni kutenda mema, maana mtavuna pasipo kujua. Kuna siku ya kuvuna mema mnayofanya. Sawa sawa? Kuna mtu hapa alikuwa anasema ah, sasa pasta mnisaidie dosi. Wewe tusiende hiyo barabara. Bwana Yesu asifiwe. Ai, niinulie tu mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Taifa na kazi. Sioni niendelee sana sana. Naona nifike tu hapo. Kama ni wewe unasikia umesikia tu, na kama usikii usikii tu, na kama umebarikiwa umebarikiwa tu, lakini amini kuna Mungu aliye na kesho yako. Tumehubiri habari ya majira na nyakati. Majira na nyakati ulio ndani leo yana